Au polisi walikufa, walipigana risasi wenyewe kwa wenyewe. Kuna polisi walikuwa wanapiga risasi polisi wenzao. Why? Kuna polisi ambao walikataa zile oda za kuua, kwa hiyo wakashoot wenzao ambao walikuwa wanashoot wananchi. Same thing na wanajeshi. Wanajeshi waliokufa walipigwa risasi na polisi kwa sababu ya kulinda wananchi. Walikuwa wanalinda wananchi sana. Wale polisi ambao walikuwa ni majangili ambao waliwekwa, wale wa KMKM, sijui wapi wapi, wale waliua wanajeshi. Na pia wanajeshi wengine walipiga risasi askari. Yaani issue ni nzito. Na hapo tunapoongea kuna askari wengine, especially wale waliokuwa wamevaa nguo hazieleweki, zani za kawaida, wapo kwenye zile noa walizokuwa wanapiga risasi, wale ambao walikuwa wanapita kupiga risasi, wengine wamekamatwa, wanashikiliwa na jeshi. Samia anaforce waachiwe, anataka waachiwe kwa sababu wengi waliokamatwa na jeshi ni vijana wa yule Mafwele, wako jeshini, wamekamatwa. Samia anataka waachiwe. Guys, siku Samia tutakapomtoa Samia madarakani, which is gonna be very soon, serikali itaongea ukweli, itawaambia hichi ninachowaambia kwamba kuna askari wengi walikufa kwenye yale maandamano ya tarehe 29 na kuna wanajeshi walikufa. Yaani wanajeshi hawakuwa wengi, lakini askari wengi walikufa kwenye yale maandamano. Lakini wanajeshi pia walikufa kwenye yale maandamano. Na sio kwa vifo vya wananchi wenyewe kwa wenyewe, vile vyombo vya usalama. Unaona? Sasa ni hivi, tarehe 9 Disemba inaenda kuwa mbaya. Inaenda kuwa mbaya kwa sababu this time watu wamejipanga. Unajua maandamano yale ya kwanza tarehe 29 hakuna mtu alitegemea Samia anaweza kuwa na ushetani ule wa kwamba wa kutoa oda ya wananchi kuuawa. Unaona? Yaani ni kwamba mpaka kuna askari ambao wako kwenye jeshi la polisi walikuwa shocked na walikataa zile oda. Unaona? Na wanajeshi ndio walikuwa shocked kabisa kwa sababu hawakutegemea risasi, wananchi kupigwa risasi. Walitegemea vipigo, vinini, afu wao watawalinda. Hawakutegemea watatokea watu wanapiga risasi wanafanya nini? Hawakutegemea hicho kitu. Sasa this time wamejipanga kwa sababu wanajua kwamba Samia ni mnyama kiasi gani, ni shetani kiasi gani. So this time wamejipanga. Ndio maana nasema this time haitakuwa nzuri. So it's important. Jamani, nyie wenye influence, wazee, wanani, it's important. It's important hii serikali mkakaa nayo. It's important ikatafutwa njia ya kumuondoa Samia kabla ya tarehe 9 Disemba. Ikatafutwa njia yoyote Samia kuachia nchi kabla ya tarehe 9 Disemba, because inaenda kuwa mbaya. Nawaambieni mimi. Sasa hivi kuna polisi, yani ndio maana sitaki kuongea too much sababu nitawasaidia ndugu zangu. Nitawasaidia, sitaki kuongea too much ndugu zangu. Nini, yani ni hivi, kuna wanajeshi sasa hivi wamekuwa suicidal. Ninavyokuambia, kuna wanajeshi wamepata depression, wamekuwa suicidal, wanataka kujiua ndugu zangu kwa sababu ya kuruhusu wananchi kuuliwa vile. Kuna wanajeshi sasa hivi wanajisecond guess. Kuna wanajeshi sasa hivi wanajisecond guess, especially baada ya Samia kuwaingizia zile hela, mpaka wanauliza tunazirudisha wapi? Tunazirudisha vipi? Wamekuwa suicidal, wako so guilt ridden kwa sababu ya kuruhusu vile vifo vilivyotokea, kwamba they didn't do enough. Yani wanajilaumu. Kwa maana hiyo this time tarehe hii ya pili wamejipanga vibaya mno ndugu zangu. Wamejipanga kupambana vibaya mno na haya mauaji, kwa sababu the first time hawakudhani itakuwa hivyo. Kwa hiyo hawakujipanga, ilikuwa shock. So jamani, Kikwete, Samia, fanyeni mfanyalo, tarehe 9 Disemba muhakikishe mambo yamekaa sawa kabla ya hiyo tarehe, wananchi wasiandamane, kwa sababu issue inaenda kuwa nzito. Na ndio maana pia mnaona sasa hivi serikali iko kimya, hawafanyi tena vile vitisho vyao vya kutoka tutaua, Si tutawapiga, si tuta nini, tuta nini. Issue ni nzito ndugu zangu, issue ni nzito, issue ni nzito. Kuna wanajeshi bado wako na Samia, alafu asilimia kubwa wako guilt ridden na mauaji haya yaliyotokea. Kwa hiyo tarehe 29 haiendi kuwa nzuri, haiendi kuwa nzuri, nawaambieni mimi. Kwa hiyo serikali kina Kikwete watafute jinsi yoyote, njia yoyote, waiachie hii nchi kwa amani, kwa sababu tarehe 9 wananchi watakapotoka ndani. Ndugu zangu, like I said, sitakuongea mengi, lakini nitaka niwaambieni hicho kwamba issue, jamani, issue ni mbaya. Issue ni mbaya jeshini, issue ni mbaya mpaka polisi. Nawaambieni mpaka polisi. Polisi wako wengi wako guilt ridden kwa yale mauaji. Kwa hiyo tarehe 9 mauaji kutokea tena ya wananchi, ndugu zangu, hayatokei. Yatatokea mauaji ya wako. Sitakuongea, like I said, nitaongea too much. Too much.